Tanzania imechoma moto kutokana na shambulizi la rocket kutupwa katika eneo la Mavivi huko Beni nchini Kongo. Moja kwa moja kwa sasa tunaungana na mwandishi wetu wa Kongo Austere Malivika, anatueleza zaidi kuhusiana na taarifa hiyo.
Asante sana Faria. Ni kwamba sasa hivi niko Goma, lakini kile ambacho kimejiri ni kwamba kambi ya askari wa Umoja wa Mataifa kutoka Tanzania pamoja na Malawi imeshambuliwa na watu wanaodhaniwa kuwa ni ADF, na kambi hiyo ni kambi ambayo iko kwenye uwanja wa Mavivi, ndio uwanja wa ndege ambako kunatua ndege za Umoja wa Mataifa katika maeneo ya Beni. Lakini kambi hiyo imeanza kushambuliwa kwa saa za usiku na wakati ambapo tunazungumza ni kwamba askari mmoja kutoka Malawi amejeruhiwa. Vile vile hema mbili za askari kutoka Tanzania zimechomwa moto kwa sababu walitupa RPG zile rocket katikati ya kambi, lakini kwa Watanzania hakuna mtu amejeruhiwa ama kufariki dunia. Bahati mbaya kwa upande wa Malawi ndio mmoja amejeruhiwa kwa sababu hiyo RPG iliangukia ndani ya hema ambayo alikuwa yupo ndani, alikuwa amelala. Lakini vile vile kwa upande wa raia ni kwamba watu 4 wamekufa, ikiwemo wanaume watatu na mwanamke mmoja kwenye kijiji cha Mavivi ambacho kinazunguka uwanja wa ndege.
Taarifa mlizopata mpaka sasa kutoka kwa mamlaka zinazohusika na usalama huko wameeleza kwamba ni nani hasa ambaye amehusika katika tukio hilo?
Jeshi la kulinda amani la Umoja wa Mataifa linasema kwamba ni waasi wa ADF ndio walikuja kushambulia kambi yao na hicho kijiji kwa saa za usiku.
Sasa tunavyozungumza hali ikoje katika eneo la tukio, Malvika?
Yanayoendelea ni kwamba tu ukifika hapa na pale kwenye barabara zote, kwa sababu Mavivi kwanza ni kilomita 5 na katikati ya mji wa Beni, na hata Mavivi yenyewe imekuwa katikati ya mji, alafu askari wa Tanzania wote wamewekwa pembezoni mwa hicho kijiji na kwenye uwanja wa ndege wa Mavivi, lakini ADF inaonekana wamekimbia, haijulikani wapi wameelekea. Lakini mapigano kwa sababu imekuwa kwa saa za usiku sasa hivi, wakati ambapo tunazungumza hawaonekani, ila tu wanaona watu wote walikimbia hiyo kijiji mpaka hiyo kijiji cha Mavivi ambao ni sehemu ya mji wa Beni, wakakimbilia ndani ya mji wa Beni kwa saa za usiku. Yaani watu wote walikuwa wametoka wakati risasi ilikuwa ikirindima, kwa sababu hao waasi walikuja kushambulia kambi ya jeshi la kulinda amani la Umoja wa Mataifa kutoka Tanzania. Alafu wakati wananchi waliposikia mlio wa risasi, kila mmoja akaanza kukimbia zake, kukimbilia katikati ya mji, sababu Mavivi ni pembezoni mwa mji wa Beni. Lakini wakati ambao tunazungumza ni kwamba taarifa ambazo nazo kutoka kwa jeshi la ulinzi wa wananchi wa Tanzania ni kwamba hakuna mtu amejeruhiwa, hali iko sawa, lakini zile tu hema mbili ambazo zimechomwa moto na waasi wa hawa, lakini usalama na ulinzi unaendelea kama kawaida, na wanasema hawatishiki hata na vitisho vya ADF. Alafu wanasema pengine ni kutokana na kwamba kuona hawa askari kutoka Tanzania ndio wamekuwa kwenye mstari wa mbele kupigana na ADF, kwa sababu wiki iliyopita tena walitaka kushambulia mji wa Beni, alafu kikosi kutoka Tanzania kikaja usiku kupigana nao kwa saa za usiku, wakashindwa kushambulia mji. Alafu pengine kuona kwamba Watanzania ndio wameonekana kuwa na nguvu zaidi, pengine ndio wamekuja sasa kuwafuatilia ndani ya kambi yao, na hiyo ndio kambi muhimu katika mji wa Beni, ndio kambi muhimu ya askari kutoka Tanzania ambayo inasaidia Kamango, Semuliki na sehemu nyingine.
Sasa mahema hayo mawili ambayo yamechomwa, ndani kulikuwa hakuna watu, Austere Malivika, kwa sababu umetuambia tukio limetokea usiku.
Watu walikuwepo. Alafu naona namna askari wa Tanzania wanaolinda ulinzi ni kwamba wale ambao walikuwa kwenye ulinzi pembeni ya kambi, wao walianza kusikia risasi, alafu wengine wakatoka wote, wakatoka ndani ya kambi wakaingia kwenye mfereji, kwa sababu hapo unajua hiyo ni mbinu za kijeshi, lakini wameweka vitu ambavyo wanaingia chini ya ardhi kuwasubiri wale adui watakuwa kuja kuwashambulia, kwa sababu wameshapata hivyo vitisho, walikuwa wanapata taarifa kwamba wanaweza kuja kushambuliwa. Alafu wakati walisikia risasi wote wakatoka ndani ya zile kambi wakajificha ndani ya hiyo mfereji. Kwa hiyo hizo RPG mbili inaitwa rocket, bomu kubwa kubwa mbili ziliangukia ndani ya kambi na hakuna mtu ameumia na wote wako sawa, kwa sababu walikuwa wote wameingia kwenye mfereji ambayo inasaidia askari kupigana hata bila wao wenyewe kufikiwa na risasi.
Austere Malivika kutoka huko Kongo, ni kushukuru sana kwa taarifa hiyo. Kwa sasa ni kuache wakati unaendelea kufuatilia taarifa hiyo kwa kina, na kama kuna la ziada utatufahamisha baadaye.
Asante sana Faria Midley.
Ni sauti hiyo ya mwandishi wetu Austere Malivika kutoka nchini Kongo akituhabarisha taarifa kwamba watu wanne ambao ni raia wamefariki dunia, lakini askari mmoja kutoka Malawi amejeruhiwa, huku mahema mawili ya kambi ya wanajeshi wa kulinda amani kutoka nchini Tanzania imechomwa moto kutokana na shambulizi la roketi kutupwa katika eneo la Mavivi huko Beni nchini Kongo. Hizo ndizo taarifa ambazo tumeipokea hivi sasa, na taarifa hii kwa kina basi tutakuletea baadaye.